Ruaha National Park tuna pillars ambazo ni zimekaa katika ubora wake. Pillars hizi ni udongo ambapo umemomonyoka ukaweza kuacha pillars zenyewe kama pillar.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Kwa majina naitwa Afisa Uhifadhi Mkuu Macfarlane Rwezaula, niko Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ambayo ni hifadhi ya pili kwa ukubwa Tanzania na East Africa. Hifadhi hii ni hifadhi ambayo Watanzania wengi hawajawahi kuifahamu katika ubora wake na katika uzuri wake. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ina uoto wa aina mbili, uoto wa savana na uoto wa miombo. Na kila uoto una ladha zake na vionjo vyake tofauti. Nikisema kwamba una ladha na vionjo vyake vya tofauti, ni sehemu ambapo sio ya kuweza kuja na kukaa kwa siku mbili au siku tatu. Watalii wengi wa ndani na wa nje wanakuja Ruaha katika sehemu ambayo ni ndogo tu, sehemu ambayo ni ya Msembe, ambayo ni kama 10% ya hifadhi yote kwa pamoja kwa ujumla. Lakini Ruaha sio Msembe. Pale tunasema umekuja kama ni kwenye matembezi tu ya kawaida. Ruaha yenyewe kama Ruaha iko katika uzuri wake maeneo ya bonde la Ihefu. Bonde hili ni ardhi oevu ambayo ina uzuri ambao ni wa ajabu, uzuri ambao tunahitaji kila Mtanzania aweze kuweza kuifahamu. Sehemu hii ina wanyama wa aina tofauti tofauti. Vionjo utakavyovipata katika ardhi oevu ya Usangu ni tofauti na utakavyopata ukiwa Msembe. Msembe utaona mibuyu, Msembe katika eneo hili ambapo kuna target ya utalii utaweza kuona mto Ruaha mkuu ukiwa una flow, utaona viboko, utaona wanyama kama twiga, utaona tembo, lakini utaona pia na swala. Ila kuna kitu kingine ambacho ni kizuri ambacho natamani kila Mtanzania angeweza kuja kushuhudia jinsi gani Mungu alivyoumba na akatupa sehemu ambayo ni nzuri, na hii sehemu inaitwa ni Ruaha katika bonde la Ihefu. Ardhi hii oevu ina wanyama aina mbalimbali ya swala. Tuna topi, tuna palahala, tuna kongoni. Wanyama hawa ni wanyama ambao hautaweza kuwapata katika sehemu ya Msembe, utawapata tu katika ardhi oevu. Na ni kwa nini utawapata kule? Kwa sababu ni sehemu ambapo ni kuko plain. Imagine umekuja unakaa katikati ya sehemu ambapo ni majani tu, ni greenish, unaangalia uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo. Sehemu hii utaweza ni sehemu ambapo kuna majani ambayo yako kwa juu, lakini maji yanapita kwa chini. Ni sehemu ambapo unaweza kutalii kwa utalii wa airboat. Hamna gari linaloweza kupita pale, ila ukienda kwa airboat unapata kionjo kingine ambacho ni cha tofauti. Karibuni sana Ruaha. Tuna sehemu ambapo kuna miombo. Miombo hii ni msitu ambao ni mzuri, ambao unakusababisha wewe kujiattach na nature. Tunahitaji watu waweze kuja kupata kuweza kupona afya ya akili. Mwanadamu yeye ameumbwa kwa udongo, na katika udongo huo ukijiunganisha na nature, ndio hasa mahali sehemu ambapo yeye anapaswa kuweza kuwepo. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunahitaji Watanzania waweze kuja kufurahia kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amewapa, na ni sehemu, sio sehemu nyingine zaidi ya Ruaha National Park. Ruaha National Park tuna pillars ambazo ni zimekaa katika ubora wake. Pillars hizi ni udongo ambapo umemomonyoka ukaweza kuacha pillars zenyewe kama pillar. Ni sehemu ambapo mwanadamu wa kale alikuwepo na kuna zana ambazo ni za kale zinapatikana kule. Ukiwepo katika eneo lile pia unaweza ukaweza kushangaa kwamba vitu kama hivi viko Tanzania, lakini sio Tanzania tu, viko upande wa kusini ambapo ni Ruaha National Park. Karibuni sana Ruaha, ambapo utaweza kuweza kuondoa stress ambazo ulizokuwa nazo huko mjini.
Ni sehemu ambapo ya kusababisha wewe kuweza kupona afya ya akili. Tunawakaribisha sana Watanzania. Karibuni Ruaha, karibuni Ihefu, karibuni Kusini. Asanteni.